Going through in boarding school, vile hivyo tukaanza kuongea story kama hizo. Okay, tukajipata tusha fall in love. Okay, since we,
Mlikuwa mnaishi neighborhood si mbali?
Si mbali, yeah, tulikuwa tunaishi karibu. So tukakuwa tusha, siku moja nikaamua kumpea surprise visit. Sasa nishamaliza first year in campus, niko second year. Okay, sasa nikaamua kumpe surprise visit. So vile nilienda nikampata na manzi mwingine, na he was like, he started shouting on me, akaniambia.
Wewe ndo ulikuwa surprised instead, eh?
Yeah, I was very surprised. Nikamuuliza, saa mbona unanifanyia hivi, haizi kupeleka, kuna place haizi ingia.
Yeah.
So nilianza kuavoid vitu zingine kama hizo. Yeah, so ikakuwa okay, life haikuwa easy kudate mbaba. At times anakuja, bibi yake anampigia simu, mi na jam, namuuliza sasa tutaishi hivi hadi lini? Alafu namuuliza, are we dating?
Una
Ikaanza ati you have been calling my husband tonight, kutuma messages. Nikamwambia okay, like unajua huwezi kubali. Nikamwambia si mimi.
Deny, deny, deny.
Anajua ni mi inside, najua ni mimi, lakini mi nakataa, namwambia si mimi. Okay, kwa hiyo situation ikakuwa hard, like hata huyo mama unajua sa like anataka kuanzia vita.
Welcome to today's episode of The Talk. It is always about to tell to inspire. So life sometimes inaweza kupeleka in a situation that you don't expect, and this is a story for today that we tunaenda kuangalia about this young lady. Young ladies wanajipata in the traps of wababa, and she has a message for us today. Tutaweza kumsikiza tuelewe how things happened, what led to this, and how she even got out, the lessons that she learned. So let us listen in and get inspired. Hi.
Hi.
Okay, karibu sana kwa show. Mi naitwa Mercy. Huwa tunaweza kuketi chini na watu tofauti tofauti tuweze kusikiza what their stories, because watu wanapitia hali ngumu. It's most of us unapata there are situations umepitia kwa hii life imekufunza ama imekuchanua, imekuweka down, but all in all tuko hapa tukusikize, tukuelewe, and before we even proceed, naomba ujitambulishe, utuambie wewe ni nani na umetokea wapi.
Okay, I'm Soni, natokea Thika. Yeah.
So ni maisha yako inaanzia wapi? Utupeleke through your story.
Okay. My life starts from my background. Okay. Kwa familia yangu tumezaliwa tukiwa wawili, me and my brother. My brother is a firstborn, mi ni lastborn. But hatujagrow na wazazi wote. Okay, my mom died back in 2008. Yeah, I was still young, nilikuwa bado mtoto mdogo, but brother yangu alikuwa mkubwa. So mi niliachwa nikiwa 2 years. Yeah. So after mama amepass, saa tulianza kuishi na babangu peke yake. Juu the situation was not easy kuniangalia juu alikuwa anaenda job, so akaamua kutafuta house help. So vile alitafuta house help, alitafuta mama mzee, hakutafuta msichana mdogo. So hiyo ilikuwa inakaa, so huyo mama juu alikuwa na familia yake, so alikuwa ananitreat kama ni mzazi wangu. Since alikuwa anaelewa mtu kukaa bila mzazi it's not easy. Okay, so tukagrow hivyo. Vile nilifika 5 years nikaingia shule. So alikuwa ananitake care, ananitayarisha juu I was still young, singefanya kitu yoyote. Ana make sure nimeenda shule. By then my brother was a bit older. So yeye babangu akadecide ampeleke boarding school. Yeah. So vile alimpeleka, so mi ndio nilibaki home.
Since babangu alikuwa anaenda job, so mi nilikuwa nashinda na huyo house help. But the life was good, but hauwezi consider kukaa na house girl kuliko venye unaweza kaa na mama yako.
Mzazi, yeah.
Yeah. So it was not easy. So nikagrow hivyo, nikagrow hivyo. Vile nilifika around class 5, babangu akadecide anaweza nipeleka boarding school.
Pia wewe wamechukua safari ya boarding tena.
Yeah. So niliingia boarding school nikiwa class 5. So nikaenda boarding school. Life was not easy, as we all know.
Yeah, ndio nilikuwa nataka kukuuliza maisha ya boarding na msichana mdogo.
Yeah, it was not easy. So you have to wake up early kuliko venye nilikuwa naamka nikiwa day school.
Home.
So it was not easy. Then hapo they don't consider you kama vile mwenye nilikuwa nakaa naye nyumbani alikuwa ananiconsider. So nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo.
Pale hakuna kudekezwa.
Hakuna kudekezwa venye nilikuwa nadekezwa nikiwa nyumbani. So hapa nimekuta life it's a bit hard kwa boarding school. So nikavumilia, nikavumilia. So nikafika hapo class 7. So kulikuwa na some body changes. So kuna zile, so mnajua, okay, mkienda kuanza adolescence kuna zile mambo hu happen.
Yeah.
Yeah, so nikaona nikaa nimeanza adolescence, so it was not easy. Hivyo ndio nilianza kugrow, kugrow. So nilikuwa nasikia vibaya maybe, okay, mi ni dem, kuna zile story nilikuwa nataka kushare na mamangu, but it's not, yeah. So ndio maana it was not easy. So ilikuwa inabidi naambia babangu, but though si unajua ukiexplainia mzazi wako kama baba inakuanga una feel shy. Kuna mambo zingine unaogopa kumwambia.
Yes.
So it was not easy. So at times I used to tell our housemaid. So namweleza maybe akipata time he can talk to my dad. Juu nilikuwa naogopa babangu kumwambia story zingine. Like saa hapa, so nikiwa class 8, after nimemaliza class 7, so nikaingia class 8, I started my menses. Yeah, so unaona hizo nini lazima ubaiwe stuffs kama za pads. So huwezi ambia babako, so nilikuwa naambia housemaid. So niliishi kumwogopa. Yeah. So after nimemaliza class 8, I scored well, so nikafanikiwa, nikaitwa shule, then nikaingia high school. Bado nilienda boarding. So hapo I was very innocent. Nikiingia high school form 1, I was very innocent. Okay, nikaanza ku make friends. You know, in high school lazima ukuwe na friends.
Yes.
Juu it was girls school. So nikaanza ku make friends. Nikakuwa na friends sasa. Okay, nikiwa form 1 hatukuwa ienda funky. So nikaingia form 2. Vile niliingia form 2, that's when tulianza kuenda funky, tunaenda maybe shule ya maboy hivyo. So mnaelewa story na funky. Yeah, okay, nikapata tu mabeshte wangu wenye nilikuwa nisha make nikiwa form 1, vile nilijoin form 1, most of them wako na maboyfriends na most of them wako na wazazi. So tukienda huko funky, naona watu wako na friends huko. So me, I was very innocent, I was very naive by the way.
Yeah.
So
Just an innocent girl ajui mambo mingi.
sikuwa najua anything. So they pushed me, wakaniambia maybe having a boyfriend it's a bit good. So I was like, really? Nikawaambia not really, cause I don't believe in that, juu vile nimelelewa nimekuwa nikiambiwa vijana si watu wazuri.
Yeah.
Yeah. So wananiambia lazima nikuwe na boyfriend juu kama si hivyo watani cut off as one of their friends.
Hivyo ndo mtu huambiwa by the way.
Yeah. So vile waliniambia hivyo, I was like, so I have to push myself to get one ndio bado ni remain kuwa na friends. So tukaenda funky mara ya kwanza, so mara ya pili nikakutana na kijana huko kwa funky.
Saa hiyo uko.
Since saa hiyo niko form 2, maybe third term.
Yeah.
Yeah. So vile nilimeet na kijana huko funky, since hatubebangi simu kwa shule, Tunaziachanga home, so we exchanged numbers.
Oh, you had a phone, eh?
Yeah, nilikuwa nimebaiwa simu.
Mhm.
So ilikuwa nyumbani. So tuka exchange numbers.
Mhm.
Tukaambiana maybe tukifunga shule ama tukienda mid time tutaanza kuvibe.
Yeah.
So that's tuka exchange numbers. Okay, funky after funky sisi tukarudi shule tukaendelea kusoma. Saa vile tulifunga shule, that is nikienda kuingia form 3, it was December holiday. Vile tulifunga shule, vile nilienda home nikakumbuka nilipewa namba na boyfriend fulani, so I started texting him. So that's when we started vibing. Akaniambia more about him na mimi nikamwambia more about me. So we started sharing a lot what we are going through in boarding school, vile tuna hivyo tukaanza kuongea story kama hizo.
Mhm.
Okay, tukajipata tusha fall in love. Okay, since we,
Mulikuwa mnaishi neighborhood si mbali?
si mbali, yeah, tulikuwa tunaishi karibu. So tukakuwa tusha fall in love. So at times tunaenda shule okay, tukifunga shule si lazima kila mtu akuje home, either mid term ama tumefunga. Tuna link up, tuna meet. Yeah, we have maybe, okay, we were still young, hatukuwa tunajua more about making love. So ni ile tu mna meet, tunajua utoto, bado tuko na utoto, mna hug nini nini hivyo.
Yeah.
Okay, after hapo tukaendelea hivyo. So nikiwa form 3 third term tukafunga December holiday, that's when sasa tunasema kaa next year tutaenda form 4.
Mm.
Sasa vile tulienda hiyo December holiday ya nini ya nikiwa form 3, sasa hapo ndio tulianza sasa at least tukajua more about making love.
Mm. Mm.
Yeah, tukaanza story hizo. Yeah, since okay, si unajua, okay, mkiwa high school mnajua more about contraceptives, so lazima uavoid usipate mimba juu it was not easy.
Yes. Mm.
Okay, like hata babangu angejua niko kwa hiyo situation hange like angejam. Hiyo ni kawaida ya wazazi. So na okay, like na kidogo kidogo hivi kama babangu hayuko ama huyo housemaid ako busy, namwambia I'm going to meet one of my friend tunasomanga naye, kumbe naenda kumeet ule boyfriend.
Eh, ukiwaambia hivyo hata unaweza sema ni kusoma, mnaenda kusoma.
Sasa vile nilienda, sasa hivyo ndivyo naenda, tuna sneak, tunaenda nini hivyo. Okay, saa tu jioni narudi. Okay, unauliza ulikuwa wapi? Mi nasema tu tulikuwa na dem fulani, tulikuwa tunasomanga naye shule moja.
Mhm.
Sasa hivyo ndio life ilikuwa hapo. Okay, saa tukarudi shule, tukafunga. Okay, tulifungua shule Januari, tukaenda sisi wote form 4, tulikuwa the same age.
Okay.
Saa tulikuwa form 4 the same same, ikaendelea hivyo, tuna meet tukifunga shule, we do our things, then naenda nyumbani na yeye anaenda home. Yeah, so unaona it was not easy. So ikafanikiwa tukafanya our final exams KCSE. Okay, we scored, sisi wote tulipass. So ikakuwa okay, lazima tujoin campus.
So saa hii love yenu bado imeshika kabisa.
Sasa saa hii ndio imewaka kabisa, tunapendana. After tumemaliza form 4 sa tulikuwa tuna meet juu sasa unaona saa hizo at least umekuwa mkubwa, mzazi hawezi kufungia mambo zingine. Sasa tuna meet nini tukigoja kuingia campus. So tuliingia campus September intake. Sasa vile tulijoin campus, yeye alikuwa amepita chemistry.
Mm.
So yeye alijoin campus but at the same time alikuwa anaenda kufunza chemistry shule yenye alikuwa anasoma.
Okay.
So he started earning. So mi sikuwa na earn.
We uko tu uko campus normal, kale kadem tu ka innocent ka kampo
Niko campus ndio saa mi ni fresher. Sasa nikiwa fresher bado tuna meet, lakini si unaona ule ashakuwa ana earn pesa but at the same time anasoma online.
na ako mbali kiasi.
Na ako mbali kiasi. Sasa at hiyo time alikuwa ashatoka nini, hiyo time alikuwa okay, hiyo time ya nini tukiwa campus alikuwa ashatoka kwa wazazi, sasa ameweza kujirentia nyumba yake.
Mhm.
So amerent ka town kenye kako karibu na shule yenye alikuwa anafunza.
Mm.
So at times nilikuwa natoka shule campus. Okay, mi nilikuwa nakaa kwa hostels bado. So lazima maybe over the weekend juu hatukuangi na classes, hatukuanga na classes. So ilikuwa inabidi naenda kwake. So naenda ikakuwa hivyo. So it was very good at start, vile alianza kuone it was very good to me, but vile tuliendaenda hivyo, all of a sudden akaanza kuact weird. So I was like, mbona ana act hivi? Okay, alikuwanga amenipea keys za kwake, so nilikuwa naenda kwake anytime I want. So ikafika times ananiambia ati mbona unakuja unanipea surprise visit, ati hufai kukuja kwangu kama hujaniambia. So I was like, mbona ulinipea keys za kwako? So ulinipea nikuwe nakuja. Okay, we started arguing, tuka argue. Then okay, nikaona vile tuna argue, tukaendelea ku argue, naenda narudi, naenda narudi.
Saa hii relationship iko rocky kabisa.
Sasa kwa hiyo situation, so nikaona like nikaamua sasa nitakuwa nampea surprise visit, nisome vitu zenye atakuwa anafanya. Okay, siku moja nikaamua kumpea surprise visit. Sasa nishamaliza first year in campus, niko second year. Okay, sasa nikaamua kumpe surprise visit. So vile nilienda nikampata na manzi mwingine, na he was like, he started shouting on me, akaniambia.
Wewe ndo ulikuwa surprised instead, eh?
Yeah, I was very surprised. Nikamuuliza, saa mbona unanifanyia hivi? So he was like, no, ati mimi siwezi kupenda we yuko job, you are still young, you are still schooling. Nikamuuliza, so you want kudate dem mwenye ako na pesa? So that's what you mean? Akaniambia, of course I want to date a rich girl. Okay, I was like, it's okay if that's so, haina shida.
Saa hii ndo ana realize he wants a rich girl. All along mumekuwa tu pamoja.
Yeah.
It was okay, but now kiburi imeingia because of money. Yeah?
Imeingia juu ya ana earn na pia dem mwenye ako naye saa hizo ana earn pia, na mimi si, hakuna kitu na earn. So okay, unajua vile alianza hiyo job alikuwa ananitumia pesa. Sasa saa hizi hawezi nitumia juu asha notice huyu dem ana earn, hakuna expenses ako nazo. So akaamua maybe ani cut off ndio aweze kudate huyo dem mwingine. So okay, nikakaa kiasi, I went back kwenye nilikuwa naishi kwa hostel nikilia, something I said I'll never do. So nikakaa kiasi kwa nyumba nikajifikiria, nikasema kama anataka dem ana work, so that's when nikasema pia mimi naweza tafuta job nikuwe na work at the same nikisoma.
So you broke up now after hiyo incident, ama you continued like talking?
Hatukuwa tunaongea sana, ni ile tu salamu hivyo. Sasa ishakuwa ni kama imeisha, hii kitu haiko tena.
Yeah.
So kwa hiyo situation nikaamua pia mimi nitafute job kama anataka. Mi nilikuwa, I was very in love by the way. Yeye ndio alinicut off juu mi bado nilikuwa nampenda. Nikasema maybe nikitafuta job atakama along. Sasa mi nikaamua kutafuta job. Sa job yenye nilipata ilikuwa nilipata kwa Target Network ya kumarket lines. So I worked there as a brand ambassador.
Okay.
So nilikuwa na market lines za Safaricom. Oye, kwa hiyo situation nikamwambia pia mi nishapata job nini nini. Akaniambia hii kitu hatuwezi endelea nayo, mi nisha move on na huyu dem. Me, okay, you know why we had to you know I had to accept juu a boy's decision is something you gotta respect.
We.
Juu usipo respect unaweza pata mambo mingi kwa hiyo relationship.
Plus akishasema anaenda, there is nothing that can bring him back.
Yeah. So nikaamua pia mimi wacha niachane na yeye peace free. Iliniuma though, nikapata, okay, some few days sikuwa nilipata sleepless nights, so I was like, yenyewe hii kitu imeisha.
Yeah.
Okay, nikaamua pia mimi nitulie, so nikasema I will never date again. Sitawahi, I will never give it a try anymore. Kwa hiyo situation nikaanza kumarket lines zangu, at the same time naenda class part time, part time ingine naenda kufanya job. So nikaenda hivyo, nikaenda kuregister line kwa duka ingine hapo, nikapata kulikuwa na mbaba na mama. So after nilikuwa na register, vijana wengine walikuwa wamesimama hapo kwa hiyo duka yao. So nikaona huyo mbaba ananifanyia some Ananifanyia vitu funny funny, maybe ananifungia macho.
Yeye hukumrejestia
Si kumregister, nilikuwa naregistia wenye walikuwa hapo kwa duka yake. Nikaona ananifinyia macho. So I was like, ah, maybe huyu ako tu. So sikushindania.
zake?
Okay, you know mtu akikutamani lazima akutafute. So nikaenda nikatoka kwa hiyo duka nikaenda hapo next. Sasa nikiwa hapo next nikaona okay, alikuwa amepaki gari yake hapo nje. Nikaona ameingia kwa gari, ameanza kuenda ile side nilikuwa naenda. Sasa alikuwa na nikaa ananifuata venye naenda. So vile nilisonga songa mbali kidogo na duka yake, hapo ndio alikuja.
Oh, alianza kukufuata hadi.
Sasa akasimama akaniambia ati nimekupenda sana, you look good, you look amazing, I think tunaweza date. Nikamwambia na si wewe ni mzee kuniliko and you have a family. Actually nimeona you have a wife. Akaniambia okay, akaanza kuexplain ati kuna vitu bibi yake siku hizi ameanza kuact weird. Si unajua mbaba akikutaka vile anakudanganya.
Eh, lugha nayo ni mingi.
So akaanza kunidanganya, akaanza kunidanganya, tukaanza okay, vile aliniambia more about his wife, so nikaamua kumpea namba yangu. So venye nilimpea namba, nikamwambia we'll talk more kwa simu. So he went back, then mi nikaendelea kuregister lines. In the evening vile nilirudi kwa nyumba, okay, jioni nilirudi kwa nyumba, nikamtext hi, akareply hey, akaniambia what do you do? Nikamwambia I'm still a student but pia huwa na market lines hizo zenye uliniona nikiregister. Akaniambia wow, that's good. Okay, we started conversation.
Bado ulikuwa unakaa hostel?
Bado nilikuwa nakaa hostel. So akaniambia okay, kwa hiyo situation akaniuliza nakaa wapi, nikamwambia nakaa kwa hostel. Akaniambia anaweza taka ni rent outside the school. So mi nikamwambia since sina pesa ya kurent ndio maana nimekaa kwa hostel. Akaniambia he will provide money niende ni rent. So akaamua kunitumia pesa. So alinitumia, at first alinitumia 50K.
Uwe Tony.
Yeah.
Msichana wa campus mwenye anazungusha lines anapata 50K.
Yeah, alinitumia at least ndio ni move out from hostel, ndio ni rent nje ya shule, ndio akuwe anakuja kwangu sasa. Saa mimi vile niliona nimetumiwa pesa, si unajua tu madem na pesa, so nikaona yenyewe huyu mtu ako serious. So pia mi nikaanza kufall in love since ako na wife na alishaniambia more about his wife, so nikajua wife yake hajawahi respect bwana yake, so ndio maana ananitaka. So mi vile nilitumiwa pesa nikaamua kurent outside the school, nikatafuta bedsitter, nikabuy vitu. Pesa hazikutosha, nikamwambia kuna vitu sijabuy, akaniongezea, so nikabuy vitu. Tukaanza kuongea, so akaniambia anataka kuspend night with me kwa hiyo nyumba yenye nili rent. So tukaongea, so hiyo siku yenye alikuwa anataka kukuja mchana nilikuwa nimeenda job na ya kumarket, so akaniambia lazima akuje jioni, so nikamwambia it's okay. So jioni akakuja kwangu. Vile alikuja kwangu tuka spend night then, okay, tuka make love. Saa tukakuwa attached kabisa, so tusha fall in love.
That was the first time now.
Yeah, it was the first time.
Okay.
So nilikuwa nisha fall in love. So that's where tulianza kudate na huyo mbaba. So it was not easy actually, haikuwa easy kudate na mbaba. Ilikuwa ina okay, you know like ukiwa dem unataka kupelekwa maybe kukula ice cream na chali yako, lakini mbaba unaona kuna pesa hawezi enda.
Eh.
So like nimeboeka. So like ni kama nimeavoid kufanya mambo zingine juu yake, juu kuna place hawezi kupeleka. Hata kama unampenda aje hawezi kupeleka, kuna place hawezi ingia.
Yeah.
So nilianza kuavoid vitu zingine kama hizo. Yeah, so ikakuwa okay, life haikuwa easy kudate mbaba. At times anakuja, bibi yake anampigia simu, mi na jam, namuuliza sasa tutaishi hivi hadi lini? Alafu namuuliza are we dating for?
Una jam na unajua ako na wife.
Sasa unajua nilikuwa like mi nilikuwa nataka tu nilikuwa namwambianga hata achane na bibi yake anioe.
Wow.
Sasa unaona ilikuwa ngumu. Sa nilikuwa na stress, akipigiwa na bibi yake napata stress, so I was like, hii kitu itaenda hadi lini? So nikavumilia tu, nikavumilia tu. Sasa ikakuwa okay, kuna vitu mingi nimejifungia. Okay, mademu mabeshte wangu wanapelekwa out na maboi wao, since mbaba hawezi kupeleka,
Na wewe atakupeleka wapi muonekano?
hataki tuonekane, so like hii relationship imefichwa. So kwa hiyo kufichwa saa it was not easy for me. Like pia mimi siwezi sema kwetu ati na date mbaba, it sounds funny. So tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo, mi nikaona okay, mi ndio nilianza kuona hii kitu haiwezi last. So nilikuwa namuuliza, are we dating for marriage ama for fun? Ananiambia if I'm real atani keep. So yeah, if I'm real atani keep.
If you are real.
So nikamuuliza, so since we started dating hujai jua na kuanga real? Akaniambia ati anajua hao mademu wadogo wanakuanga ma gold diggers. So nikamuuliza, okay, sijakataa tunakuanga gold diggers, but si ni wewe ulini approach. Saa tukaanza kuwa like kuna argument, tunakosana kosana. Saa kwa hiyo kukosana kosana, tunaachana, tunarudiana. So tunapeana break kidogo, tunarudiana tena. So tukaanza kukua like ni kama tunaanza kosana kosana. Sasa mi nikamwambia if unataka hii kitu iendelee, lazima unifungulie job. Sasa akaniuliza ni job gani unatakanga? Nikamwambia for now juu bado sijamaliza kupursue course yenye nafanya, kwanza nifungulie job ya nails. Akaniambia it's okay. Sasa akaniambia how much do I want to start a business? Nikamwambia any amount anaweza tuma, so akanitumia. So nikaenda nikatafuta nyumba, nikalipa ya job na nikanunua hizo stuffs za nails. Sa I started working. Kwa hiyo kuwork, so nikakuwa per day na earn pesa mingi, so hata simtaki tena. Okay, like si feel like nataka usaidizi kutoka kwake juu nishaanza ku earn pesa zangu. Now I'm earning my own money. So ikakuwa bado na market na bado niko na nails na bado niko shule. Sasa unaona nishakuwa na pesa.
Umeomoka sasa hadi ile kuachwa uliachwa na ule boy angejua saa hiyo.
Yes, angenirudia. Sasa unaona nikaanza ku earn, so hapo ndio nilianza madharau. Ana request for meet up, mimi sikuwa na show up, anakuja kwangu jioni like anaona siyuko interested anymore, ananiuliza kwani shida na nini na uliniambia nikikufungulia job itawork. Nikamwambia me I don't think hii relationship inaweza last forever since you are a married man. Akaniambia nikamuuliza, are you willing to have a second wife? Akaniambia of course I'm willing to have a second wife. So I was like kama anataka kuwa bibi wa pili, hapo nikatulia kidogo. Sasa tukaendelea hivyo, bibi yake anapiga masimu akitukimeet usiku. Ah, mi nikaona hii kitu wenyewe haiwezi work. Sasa mi nikaanza kumcut off pole pole. Hajui lakini mimi namcut off by my own means. Akipiga pia mi sishiki. Na jioni nikishika namwambia I was very busy, singeweza kushika simu yako tena. Hiyo jioni there is no communication. Sasa hata kuchat imepungua. So siku moja nikaamua kumwambia enyewe hii siku hii relationship haiwezi work. So mi naona kama tunaweza achana. So akakuwa like ati after nimekuwekea business, ati mahali nimekutoa hadi kukurentia nyumba unataka kuniacha. Okay, akakaa ni kama anataka nimrudishie zile vitu amenifanyia juu nimemwambia tuachane.
Aya.
Sasa I was like mi nikurudishie na all that time you have been using me, umekuwa ukinitumia pia. So like
Tumekuwa like tuna benefit sisi wote.
unanipea pesa na maybe you benefit from other side. Sasa akaona yenyewe niko serious. So akaanza ni kama threatens, lazima nimrudishie vitu zake kama si uko interested na yeye. So kwa hiyo kusema ni lazima, na mimi nikamwambia you know what I'm capable of. Nikitaka hata kutingisha ndoa yako I can. So pia yeye akaona yenyewe akaanza kuingiza baridi.
So mimi alikuwa ananiambia hivyo, mi namtumia message fresh cap mrefu. Hata kama anytime nikiamka I feel like kucall nampigia, hata kama ni saa 8 ya usiku, mi sijali, mi nampigia simu, hakuwa na receive.
Wewe hujali.
Kila ikaendelea hivyo, mi napiga napiga napiga, bibi yake akanotice kuna kitu something fishy, so akaamua kuuliza mbaba. Sa mbaba na yeye kumbe bibi alikuwa ashachukua namba, alionanga hii namba inapiganga sana saa 8.
Alikuwa amechukua namba yako.
Saa alikuwa amechukua namba yangu, so mi sikuwa najua namba ya huyo bibi yake. So huyo bibi ni kama alijua ni mimi nilikuwa na market lines, so akaniambia alikuwa anataka kwa kumaketiwa line yake ya M-Pesa,
Umaketiwa line ya M-Pesa.
kurejistiwa line ya M-Pesa.
Okay.
So nikamwambia naweza kuja kukurejestia. So akanipea direction. Direction yenye alinipea ilikuwa ya kwenda huko kwa huyo mbaba. So mi nikaenda, saa kufika nikapata amekumbe mahali ameniita, mbaba hajui kama mi nimeitwa.
Ooh.
Sasa mi nikaenda nikatokelezea hapo. Saa vile nilitokelezea hapo ndio argument ikaanza ati you have been calling my husband tonight, kutuma messages. Nikamwambia okay, like unajua huwezi kubali.
Eh.
Nikamwambia si mimi.
Deny, deny, deny. Ehe.
Anajua ni mi inside, najua ni mimi, lakini mi nakataa, namwambia si mimi. Okay, kwa hiyo situation ikakuwa hard, like hata huyo mama unajua sa like anataka kuanzia vita. Haya, so kwa hiyo argument bibi akakaa kama anataka kunipiga, so bwana yake akaingilia katikati. Saa vile aliingilia katikati, si obvious aliside na mimi, so akaambia
Huyu bwana, huyu baba aliside na wewe.
aliside na mimi. Sasa huyu bibi akasema kama ni hivyo basi marriage iishe. Sasa ikakuwa hapo ni ngumu, so mi nikamwambia it's either you consider both of us, juu we at first ulikuja ukanieleza more about your wife na mi nikakukubali ukiwa na yeye, so mimi pia siwezi kubali aende juu yangu, juu I know what karma can do. So tukaongea tukaongea, nikaona hatusikizani, so ikabidi sasa mi nimeondoka, nimeenda kwa nyumba. So in the evening after kukuwa na tough day, akaamua kucall, nika receive, tukakuwa na conversation, akaniambia anataka kukuja. Nikamwambia it's okay, you can come to my place, we discuss about the matter. Sasa vile alikuja tukaongea tukaongea, kumbe bibi alikuwa asha jam. Kwa hiyo kujam sasa, unaona sasa story ni ngumu, si kama vile ilikuwa there before. Sasa nikamwambia it's either akuwe real aseme atudate sisi wawili ama aseme mmoja aende. Sasa ndio akadecide akaniambia okay, since nimekuwekea biashara na sijakuacha either na mimba yangu ama anything, so I think mahali nimekufikisha iko sawa. Saa akaenda kwa bibi yake pia akamuongelesha like hivyo, saa akamuongelesha about me, akamwambia huyo demu hata nishaachana na yeye nini, story kama hizo.
Yeah.
Sasa mimi naye juu nilikuwa nishafodia huyu mbaba sana, so iliniuma sana. So nilikuwa nataka tudate sisi wawili, of which haingeenda hivyo juu bibi ashajam.
Yeah.
Sasa ikabidi sasa mimi nimetulia, nime calm down, nimetulia tu. Sasa hapa tushaacha hata kuongea, conversation tumeicut juu ya bibi yake kwanza atulie. Sasa hivyo kwa hiyo kucut, so I was like mbona nilijiingiza kwa mambo ya wa baba since alikuwa ameoa, hakuna siku angenioa.
Yeah.
So nilianza kuregret sana, nikaanza kuregret, nikajiuliza saa mbona nikajipata kwa situation kama hii, of which ningetafuta tu kijana mdogo, lakini nikakumbuka vile ex wangu alikuwa amenifanyia.
Amekufanyia.
Saa nikakuwa like saa hii kitu siwezi date tena completely. So nikaanza kuthink of kama naweza kuwa lesbian. So nikaanza kufikiria mambo kama hizo, kama naweza kuwa lesbian. So nikaanza kuleta hizo opinion, but one of my friend akaniambia usikue hivyo, but just take time and heal everything.
Ni bitterness tu inakufanya ukuwe na thoughts kama hizo.
So akaniambia take your time, uheal and everything will be fine.
So nikaamua tu naendelea tu na hiyo job niliekewa na bado nasoma hivyo. Sasa tukuendelea hivyo, sasa ikabidi sasa after sasa nimekaa like now a month without dating anyone, najifikiria, niko na stress, baba alienda, ex wangu alienda, sasa Alienda.
Mbaba alienda completely.
Sasa ikabidi sasa niko tu, life imekuwa complicated without any one of them. So kwa hii situation yenye baba ameenda nao, nimekaa month, 2 months zimeisha, bado niko single, nikakuwa like niko stressed up. So nikasema maybe I can give a try kudate boy mdogo. Okay, nikameet na jamaa, okay, TikTok tuseme, okay, vile naingianga TikTok, so unaingianga live za watu hivyo. So nika meet na jamaa, nikaingia kwa live ya jamaa, so tuka meet huko. Saa after TikTok tukaona ni kama tuna vibe. So after amemaliza live yake akani DM namba na mimi nikam DM yangu. So tukaanza kuongea kwa nini? Tukaanza kuongea kwa simu. Sasa hiyo kuongea kwa simu, tukaongea, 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 tukaona yenyewe ishakuwa, tushaanza kuwa in love. So ndio tukaamua kumeet up na mwenye na date saa hii. So the life of dating a new man is very good. I really enjoy.
Na ni your man, your man, your man.
Yeah, it's my man, my man.
Kuna ati our man.
Anampenda sana. Yeah.
Ni out of all this, you grew up a very innocent girl, but tukigrow we get exposed into vitu zinatufanya tuna behave in a certain way. So through growing up, ni regret nao gani kubwa unaona ulikuwa nayo through after this relationship with this man, that married man?
Okay, I regret dating mbaba. It's not easy. So if nikisikia rafiki yangu anataka kudate mbaba, I can just feel for her. Yeah, it's not easy. You go through a lot. Maybe like lazima bibi yake ampigie simu. Lazima a lot of things happen, by the way, when you date a mbaba. So as per now, I don't think I can do wababas. Yeah.
Very good. I love it. Unajua when I see young people wako na that confidence, 'cause imagine it's not right. Even sahi, tuseme in your situation right now, the man that you are dating, ujue ako na another chile, so it's really tough.
Yeah.
Una feel vibaya.
Naweza feel vibaya. Like sahi nisha fall in love.
Okay.
Yeah.
It's good to be in love and to be loved.
Yeah.
So, sijui kama unakuwa na kitu ya kumalizia kusema.
What I can say maybe to advise young ladies, wasifanye wababas. Yeah.
Thank you so much, Soni. I also advise them that because hiyo ndio, by the way, those incidences tunasikia a certain lady alipatikana murdered somewhere. Ni hizo situations tu. You will meet a crazy man, a narcissist, a person who can do anything. But coming from a young lady now, I'm encouraged and thank you so much for speaking to us.
Yeah.
Ubarikiwe na hiyo relationship yenu iendelee tu fiti.
Okay, thank you. Okay.
So that is the story of Soni, mumeweza kusikia. All in all, message yake tu ni avoid hao watu. It can be, by the way, in maybe in a situation it wasn't as worse, but all in all, ule ni bwana ya mtu na unasikia anasema vizuri. Even those times that unapata ilikuwa inafika point ako na hiyo jealousy, and it's normal because unasikia vibaya when you are with someone na anaongea na mtu mwingine ambapo unajua hata mkitoka na yeye, he comes from your place, anaenda kwa ile boma. So let us learn from her story as young ladies because mtu wako ni wako na it's good to have your man unajua ni wako. That has been her story. I have been your host MERCY NDARU, doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.